Karibu mwanangu. Tupokee mzigo.
Nini mama?
Kanambia mdogo wangu. Kanambia mdogo wangu.
Hamna.
Unajua mdogo wangu, nataka nakuona kuwa hadi ulipofikia hapo. Yaani naona kama upo tofauti na mara ya kwanza. Si shida nini mdogo wangu, nakuona kama kuna mambo ambayo yanakuchanganya kichwa chako tu. Naomba niambie.
Hamna bro, mimi niko sawa. Yaani niko sawa kabisa, labda tu ni mawazo yako tu.
Wewe mdogo wangu, kuna kujua. Ukiwa sawa, kama upo sawa, mimi nakujua. Kwa mimi kukuuliza hivyo sio kwamba eti sielewi, nimekufuata tu kama nimekuuliza na kuona kwamba haupo sawa. Ndio maana nimekuuliza kuna shida gani mdogo wangu?
Ni kweli ulivyoongea uko sahihi, ila mimi nataka nikutoe shaka kaka. Mimi niko sawa kabisa, yaani sina tatizo lolote, sina shida yoyote kaka. Umeona? Na mimi nitakuingizaje kwenye matatizo? Naelewa kabisa fika tuko wawili tu.
Naelewa, yaani naelewa. Na najua kwamba nakuona sasa hivi kama haupo sawa yani.
Kaka mimi niko sawa, labda tu ni mawazo yako. Yaani mimi niko okay kabisa.
Sio unanificha jambo afu ikafika baada ya siku tena naanza kunifuata na oh brother, sijui kuna hiki na hiki hiki na hiki. Ndio tena itakuwa matatizo mengine tena.
Kaka wewe niamini, mimi niko sawa. Hata nikikuficha wewe nitamwambia nani? Wakati matatizo yangu yote inatakiwa mimi ndo nikueleze wewe. Kuna mtu mwingine wa kumweleza? Si tuko wawili tu hapa. Umeona, shida yangu ni shida yako, shida yako ni shida yangu. Umeona? Kwa hiyo naomba niamini, mimi niko sawa kabisa.
Basi sawa mdogo wangu, kama upo sawa basi haina noma.
Sawa kaka.
Kwa
Mimi nafurahi wewe.
Eh? Usipofurahi kwa kweli nitafurahi kwa nani tena? Usipofurahi kwa kweli nitafurahi wapi sehemu nyingine?
Na unazidi kunifanya niwe chizi.
Eh.
Sasa acha mimi nikuache kwanza.
Eh. Umbea.
Baadaye basi, ila usitochelewa kurudi.
Haina shida, mimi kutakia kazi njema ila hautachelewa.
Nitarudi mapema, nitarudi mapema.
Ila usisahau zawadi yangu.
Mimi tena kwako nitakuletea.
Maanake jana nimekuagiza ukasahau ujue.
Yaani mtoto wewe. Mimi nazidi kumfanya niwe chizi.
Basi haina shida, lakini kitu kimoja. Ukirudi hizi ndevu wewe umeshatoa.
Sawa, usijali. Wewe ndo utaniona. Maana wewe ndo kinyozi wangu kila siku.
Haina shida. Eti wewe mke wangu, nikirudi nipike chakula kizuri kwa 2000 niacha ndani. Sasa nasemaje hivyo unavyokula ndani unajua ile inatoka wapi? Hapa sasa hivi ndio ushafika. Nenda zangu kwa Sabrina, kurudi jioni, akiwahi akichelewa atajua mwenyewe.
Sasa hivi mzima.
Salama. Mzima za huko.
Sawa shoga yangu, mimi sijakuja kuchelewa. Naomba tukae hapo barazani tuongee. Haya shoga yangu. Shoga yangu, nimekuja na matatizo ndani ya nyumba yangu. Nyumba kuishi naiona moto. Mama mkwe, si unakumbuka mkwe wangu kaja na sasa hivi na mwezi, lakini mle ndani kaja yeye, nyumba isiishi kwa amani. Si unajua jinsi nilivyopungua sasa hivi, sio hivi mimi shoga yangu. Mama mkwe kila nikichelewa kuamka ananigongea mlango. Wewe unachelewa kuamka, mwanamke sio inabidi afanye usafi, mwanamke amtendee mume wake chai. Mwenzangu nikipika chakula nikienda kumuuliza mume wangu kwa sasa hivi, oh, ile chakula cha nini? Nachotaka mimi mjukuu, sijui nataka nini, shika ndio nini. Mama, sina amani kisa mtoto. Sina mimi nimehangaika shoga yangu. Na mimi mume wangu siwezi kumwacha. Si unajua mimi ninavyopendana na shemeji yako.
Ndio shoga yangu.
Yaani mimi naiona ndoa hii, nataka kwa mama mkwe ndio anataka kutenganisha mimi na mume wangu. Sasa na mimi siondoki kwa mume wangu. Ila ninachotaka rafiki yangu, naomba unisaidie. Lengo langu ndio maana nimetoka kule kwangu nimekuja hapa.
Wewe shoga yangu, ni hospitali ushaenda?
Mimi tena shoga yangu, unamwongelesha shemeji yako. Hospitali unazojua wewe zote nimeenda. Ila imeshindikana. Kwa hiyo naomba msaada kutoka kwako.
Ila kuna mtu mimi namfahamu, mganga wa kienyeji anasaidia sana akina mama.
Kweli?
Ndio shoga yangu.
Natamani shoga yangu hata sasa hivi, lakini kwa sababu mume wangu tu yuko nyumbani nimerudi. Basi naomba kesho nipeleke.
Ah, shoga yangu wewe, tukiwa tayari tunaenda.
Haya.
Haya, karibu haya.
Poa, kesho.
Kulikoni? Mbona uko bize leo na mawigi?
Shoga yangu Dina. Leo nimepata ofa.
Wapi tena?
Nafikiri yule shoga yetu Salome. Kapata danga lake. Kaniambia Sabina, nikamwambia mimi tena wewe unavyoyataka.
Wewe umeshinda mimi kunipata mimi kuniambia bwana jiandae kuna rafiki yangu tuondoke wote.
Jilaumu. Vitu vyenyewe mwenyewe nimepewa ofa. Leo tena ndio tena nimepewa ofa mimi namwambia mtu kweli inawezekana. Subiria issue yangu mimi nitakushtua. Sasa najua zangu. Wala sielewi.
Ah, haina shida. Unafikiri usipodanga hapa mjini utakula nini?
Umeona?
Utavaa nini? Watakujuaje kama Sabrina, atajuaje kama mimi Dina?
Inashangaa kwa anadanga anachogange.
Usahau kurudi na kijikuku.
Cheni danga shoga.
Si unajua nakanga chips?
Subiria huyo danga naelewa. Nitakuna mambo huko.
Ila ukienda kusijau kijikuku kuku.
Shoga acha niendelee. Sasa huko mimi naona sikosi danga. Tena bidi ni mkoba.
Baba kabisa.
Umeona?
Ninapokujua ukishinda kwenye mkoba naingiza.
Kumbe mwenyewe. Maisha moja.
Wewe acha tu. Mjini hapa.
Inashangaa kwa anadanga
Umependeza kwa sababu ukizidisha sana utajinanga sasa. Sasa mimi nakuaminia mtoto wewe.
Wewe acha. Shemeji mwenyewe nenda kumlegezea jicho shoga yake.
Lakini hapo umeeni umejishindwa tabia kusema nenda kumlegezea jicho shemeji yako. Kosi wako. Wazee vijana Sabrina wewe unapokujua.
Mimi sichagui.
Wanasemaga mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Wanasema mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu
Witness. Mbona uko hapa? Eh? Lengo lako mimi na wewe ni lipi? Mwisho wa siku umekuwaje? Witness.
Tumbo inaniuma.
Tumbo lilikuwa linakuuma. Ndio umeniacha kwa daktari pale ndio umekuja kukimbilia nyumbani, si ndio? Kumbe Witness una matatizo eh? Sasa nikwambie kitu mjinga wewe. Kuna kitu unachotafuta kwangu. Witness.
Kulikoni?
Ah, sio Witness bwana. Sisi tumetoka tukapime. Mwisho sio nikimbia hospitalini anaacha nimekaa daktari. Sasa mimi ningemwelewaje mtu kama huyu mama?
Nilikwambia nini kuhusu mwanamke? Ukaniona mimi mbaya, si ndio? Franki.
Ah.
Huyu mwanamke hakufai.
Hebu toka hapa.
Kafanya nini?
Yaani mume wake amenikalisha kishenzi mamangu.
Ishia hapo hapo. Nilikwambia mwanamke huyu hakufai. Ukaniona mimi na roho mbaya na ni mbaya, si ndio? Umejionea mwenyewe. Kiko wapi? Anataka achukue nyumba hii. Sawa?
Witness. Wewe Witness. Witness. Alafu mwanamke huyu.
Franki! Mleka ni mwana wa watu. Kakulonjera nimekume mleka je? Si chemu lakini naanzira. Sikutaka kabisa. Franki, Franki!
wanasema mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho yakaja.
Viatu vikikubana vimekubana, chunga sana usifosi mapenzi, mwisho yakaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia, ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni unaponesha dharau. Moyo ukipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni unaponesha dharau. Basi nenda, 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 nitampata mwingine, nenda, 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 umeniumiza vya kutosha, nenda,